Ladies and gentlemen, tumerudi tena bana. Kama unavyoona nyuma yangu hapo, unaona kipande kimenyoka. So here we are bana, tumekuja tena kwenye Rev and Wave Festival. Eneo ni Kigombe, Muheza, Tanga. Host ni Kingfisher Beach Resort. Kama unavyoona hapo ndipo panapofanyika ile Rev and Wave Festival ambayo imeinclude 4x4 challenge. This time kuna mashindano ya drifting pia, na main event pia itakuwa ni Jumapili ambayo ni drag races. So tupo hapa karibu. I hope kila mmoja ataenjoy kuwa maeneo haya. Sio sehemu ya kukosa kwa kweli. Kwa hiyo nipende kumkaribisha kila mmoja. Ni siku tatu ambazo zina matukio ya muhimu. Leo tupo hapa, ndo siku ya kwanza ambayo ni Ijumaa, ambao kwa ratiba ya leo kutoka kuna tukio la drifting pale Tanga mjini pale. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na nyie kuwaonyesha na kinachoendelea, kila kitu tutakicapture, ila pia kama uko karibu usisite kusogea, uwe pamoja na sisi. Tunaanza na drifting leo, kesho tuna 4x4 challenge, afu Jumapili sasa kitu cha DTT kile cha drag race kitapigika nyuma pale kama unavyoona straight. Kwa hiyo welcome guys. Yes, mmoja wa waandaji ningependa tumsikie kwa kweli.
Actually tumejipanga vizuri, vipengele ni vingi. Mimi si unajua siku zote nakuwa nipo na focus na ile ambazo ni vipengele.
Okay.
Kwa vipengele ni vingi, lakini mwamko ni mzuri again as usual. We're having the drivers wanaanza kufika leo. Sasa hivi mjini tunataka twende tukafanye like a small gymkhana drift showcase hivi. Alafu jioni turudi huku.
Okay.
Then tukirudi huku jioni tukiwashe. Kesho asubuhi tuanze na 4x4. Alafu jioni tunafanya scrutineering. Tunakiwasha tena usiku. Alafu Jumapili tunaingia kwenye drag.
Okay.
Yeah. Lakini bottom line ni watu kuconnect. Kuna activities nyingi sana za kufanya kwenye resort, kuna horse riding, moon down na kwenda kuangalia sunset, sijui nini. There's a lot of cool stuff ambazo zinaweza kuwa zinafanyika hapa. Ila yeah, I think the more tunazidi kufanya hivi vitu vinazidi kuwa kujulikana zaidi, na the more watu wanapata opportunity zaidi ya kuja kuona na kuexperience.
Okay. Yeah.
Mara mwisho tumefanya watu wengi walikuja. This time I think watu wengi zaidi wanakuja. Kwa hiyo yeah, we're just prepared for the growth ambayo inaenda.
Okay. That's it guys. Nadhani mmesikia. So shukrani bro. Nategemea tutapata vitu vya kutosha. Yes. Kwa hiyo tutaendelea kupata tour. Tuone, tuwasikie wadau wawili watatu ambao tayari wameshafika eneo la Kingfisher hapa kwa ajili ya Rev and Wave Festival. Yeah, so endelea kuwa pamoja na mimi. Kama ulivyosoma hapa juu, hili ni eneo la campsite. Sasa wacha nikuonyeshe sehemu ya camp ilivyo, watu walivyolala. Kama unavyoona, tents zimepangwa katika mpangilio unaoeleweka kabisa. Watu unaweza ukaingia na gari yako, kama una gari ambayo ina roof, unaweza kuja nao roof tent zile, unaweza kuja nao ukapaki hapa ukacamp. Unakuja na tenti lako, unaruhusiwa pia kucamp. So hivyo sehemu ni kubwa sana, yani ipo ya kuaccommodate watu wengi mno. Yeah, kwa hiyo karibuni jamani. Kati ya sehemu ambazo zimebarikiwa hapa tuseme Tanzania ni mkoa wa Tanga. Umejaliwa mandhari nzuri, hewa nzuri ya kuvutia. Yes, kama eneo hili la Kingfisher pia limebarikiwa zaidi na zaidi kwa sababu ni resort ambayo ipo ufukweni kabisa mwa bahari, sehemu ambayo unapata hewa nzuri, unapata kupumzika vizuri kabisa. Sasa hapa mapumziko yao ni Rev and Wave Festival ambao tunaianzia leo hapa na itakuwepo kwa siku tatu. Sasa okay. By the way, namuona our brothers from Kenya. A professional drifter by the way. House Vini?
Pigia kidogo nakupigia, nimeona jamaa hapa kidogo nitakupigia. Sawa sawa.
What's good bro?
Ah, vipi bro?
Safi.
Hey.
Kwema.
Kwema.
What a surprise.
Yeah, we are here.
Happy to see you.
Happy to see you too.
Nimeshangaa sana kukuona hapa Kigombe.
We meet again after Mirerani.
Yeah, finally. Yeah. Yes, yes, yes.
Again.
Karibu sana bro.
Yeah. Asante.
Hey, by the way, vipi mbona Tanga hapa?
Yeah.
Imekuwaje kwenye Rev and Wave?
Sijategemea kabisa kukuona.
Kwa nini mbona usitegemee? Ehe.
Surprise.
Nipo, nimekuja, I'll be around.
Ah, hebu tuambie bana. Imefikaje?
Nimeona event na nimeona event imehaipiwa kweli.
Okay. Yes.
Na nikaona pia mimi this is home also. So nije nikuwe na pia washikaji wangu hapa.
Yeah, kabisa. Okay.
Maanake nimeona kutakuwa na drift.
Okay.
Other than the 4x4 challenge, nimeona kutakuwa na drags na pia kutakuwa na drift.
Yes. Yes. Okay.
So unajua mahali ambapo kuna drift pia mimi lazima pia nikaribie karibie, ndio uwanja wangu.
Ndo uwanja wako.
Na nikaona wale watu ambao wanakuja kudrift ni watu ambao pia tunajuana na wao baadhi yao.
Okay. Yes.
So nikaona pia nije nijumuike nao pia nione
Aha. Ah, that's a great support.
yeah.
That's a great. Karibu sana bana.
Asante. Kwanza kabisa mazingira.
Okay.
Mazingira, the environment.
Yes.
Wacha nitumie tu, yani sijui kama nasema kitu yenye inafaa.
Yeah, inaeleweka, inaeleweka.
Hiyo environment itself ni environment moja safi sana because nimelala hapa jana na you just sleep by the ocean.
Yeah. Okay. Ah.
Breeze iko, nimeona pia entertainment imekuwa ya kutosha usiku.
Safi kabisa. Ndio.
Then again for drugs, I want to experience like doing drugs at less than 100 meters above sea level.
Meter from kutoka kwa, yeah. Yes.
So hiyo ni kitu pia, yani we want to have that mix.
Okay.
Nione how that can happen here. I mean how that will come out. Pia drifting on 100 meters above sea level.
Yes.
Pia hiyo nataka kuona how the vehicle will handle. Of course, not I'm not drifting, but I want to see how it will be happening.
Aha. Okay.
So I will say everything, a mixture of so many things. Alafu pia the vibe, naona hapa watu wana ile yani kukaribisha zaidi from the staff, from what I've seen.
Aha. Okay.
Eh. Kwa wale ambao bado hawajafika, muda ni sasa. Kama hujafika mahala hapa, inafaa sasa uwe sasa uko on your final preparations za kuweza kufika mahala hapa because the event starts tomorrow, but today is just an activation later on in town.
Yes. Yeah.
So kesho na kesho kutwa, mad love massively hapa.
Okay.
Yeah.
Thanks a lot, bro.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Asante.
So tuendelee kuwa pamoja guys.
Tell me what you want. Tell me what you want. Tell me what you want. What you want.
Tupo eneo la Tanga mjini. Specific sasa hivi tuko eneo la hoteli ya Mkonge Hotel hapa Tanga mjini ambapo tupo kwa ajili ya show ya drift leo. Kwa hiyo kuna baadhi ya gari ambazo zinashiriki kwenye drift kama unavyoiona pale.
What you want.
Ya, iko hii ni gari ya Uptown Performance. Imeshaanza kufika kwa ajili ya maandalizi ya drift baadaye. Lakini hapa kuna mdau nimemuona hapa naye amekuja kushuhudia matukio ya leo bwana. Mambo vipi kaka?
Poa, kama kawa inakuwaje?
Shwari kabisa.
Shwari vipi?
Kama kawaida bana. Karibu. Naona mapema kabisa umefika eneo la tukio hapa.
Mapema sana.
Hebu tuambie bana, unaitwa nani na umefikaje fikaje kwanza?
Mimi naitwa Kennedy, ni mkazi wa hapa hapa Tanga. Sema mimi na big fans of kazi, yani mimi ni car enthusiast mkubwa sana.
Okay. Sasa unaichukuliaje hii event ya Rev and Wave Festival hii?
Wanafuatilia East Cars na nilikuwa naisubiria kwa hamu. Unajua tangu event ya kwanza nilikuwepo na event hii nayo nilikuwa naisubiria kwa hamu.
Ndio. Okay.
Hata Arusha pia nilitokea kwa na wanangu pale.
Aha. Kwa matarajio yako ni nini hasa kwenye event hiyo?
Nataka nione gari zikiwa zinakwenda.
Okay.
Nataka nione Abdul Mole akifanya mambo yake pale na Martin, si unajua.
Aha. Okay. Sawa sawa. Basi bana, endelea kuwa pamoja na sisi. Karibu sana. Karibu sana ise.
Asante sana. Asante sana.
Poa. Tutaendelea kupiga story na wadau wawili watatu, tuendelee kuwasikia pia. Kwa hiyo sisi tupo hapa bado tunasubiria watu wadau wa drift, then tutasogea kwenye eneo pale, tutakichafua baadaye, tunaenda kukiwasha sasa Kigombe. Kumbuka this is Rev and Wave Festival 2025. Ciao.
So lazima hii ikatwe na hacksaw hapa ama grinder.
Price haiwezi kata.
Huwezi kata pliers.
Tungemwagiza yule jamaa wa pikipiki yule akanani.
Nakupigia.
Yule aliotoka na Robert kwa.
Ah, zimekubali bana tairi.
Ona ndani kumejaa moshi bado tu. Tumemaliza session ya testing, but now we want to go back again. We want to put fresher tires. That was just a testing session to see if the handbrake was working, but we realized it wasn't working. So haifanyi, handbrake haifanyi.
Upande wa chini.
Tumejaribu tu we jaribu left braking, left foot braking and all that.
Hataki kule kuna dogo. Oya, tunaweza tukapush kidogo, kuna dogo mmoja anakuja.
Now we need to put other tires. We feel what the other size will do.
Hayupo mbali, yeah. Yuko wapi? Ananiambia anatokea huko maeneo haya Raskazoni.
Then of course, obviously kesho unajua mahali show iko.
Ananiambia anakuja.
So we're just doing this for activation. Tutapita mjini pale tukienda tukislide left right, then kesho pale Kigombe.
How do you feel? It's exciting. I'm shaking, literally shaking.
Moyo unaenda mbio, moyo unanienda mbio.
The adrenaline, I say. But it's, oh my God.
Wako vizuri I say. Yaani angalia mikono inatetemeka, yaani moyo unaenda mbio utafikiri mimi ndo.
Yani wamedrift vizuri mno. Mno. Everyone came out. Everyone came out.
Karibu bro.
Asante. Kwanza shukrani sana, karibuni sana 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 Kigombe. Weekend hii ndio the place to be. Kiufupi, Friday hii mchana tulikuwa tumeelezea toka mwanzoni huku Raskazoni. Tunashukuru kwa uongozi wa serikali tumeweza kuruhusiwa kufunga barabara. Kufunga barabara sio kitu rahisi.
Yeah, sure.
Tumefunga barabara hapa Raskazoni Beach. Lengo lilikuwa ni kwamba kuonyesha watu wa Tanga kwamba hype ya kuelekea Rev and Wave ambao ni Kigombe weekend hii. Kwa hiyo baada ya hii hype hapa ambao tunashukuru Mungu imeenda vizuri, watu wameenjoy, kama mtaona maclip kama yote. Sasa tunafungasha mizigo yetu yote tunaelekea Kigombe pale Kingfisher. Kingfisher maandalizi toka jana majuzi yamekuwa akiwa set. Music tayari umeshawasha muziki kama kawaida na hauzimwi mpaka Jumapili.
Mpaka Jumatatu.
Hiyo ndio polisi yetu mpaka Jumatatu ndio muziki unazimwa. Lakini so far mambo ya vyakula, malazi, makazi, everything is on point. Ambao watakosa vyumba, kuna tents kwa ajili ya camping na vibe kwenye camp liko kama lote. Kwa watu wakaribie tu kwa sana, lakini all we are saying this ni kwamba sehemu yenyewe ya kilele on Sunday drag race, the track iko vizuri. Tunaendelea na maandalizi kuandalia watu maeneo yao. VIP kama kawaida 50,000, nunueni tiketi zenu au kuja kulipa getini is up to you. Regular ni 20,000. Mkaribie sana. Kwa hiyo so far weekend is the place to be. Mimi nadhani kikubwa sana niseme upande wa burudani, entertainment kwanza tumejiongeza asilimia kubwa. Kwa hiyo upande wa burudani, entertainment, it's a weekend, watu wamefanya kazi zao mwezi mzima na hii ni mwisho wa mwezi. Kwa hiyo entertainment tumezingatia muhimu hilo namba moja, kwamba entertainment kama yote. Entertainment inamaanisha entertainment, elewa neno entertainment, entertainment kwamba imezingatiwa kila idara, tumezingatia kila unalohitaji liko pale, hilo very very important.
Iko kwenye mabano.
Lakini pia hata mwitikio, achana mbali wakazi wa Tanga tu, hata wengine kawaida kutoka maeneo, kuna wengine mpaka wanaingia na ndege zao. Tena nakwambia nimechukua Coastal Airlines aweze kushuka kwenye airstrip hapa ili aweze kuwahi. Mimi hili mara ya kwanza nalisikia mtu anachukua ndege kutoka Zanzibar kisa tu anataka kuwahi Rev and Wave Festival. Kwa hiyo nashukuru Mungu, mwitikio ni mzuri, mapokezi kwa watu yamekuwa mazuri. So people should not be surprised watakapokuja mambo watakayoyaona pale. Upande wa madereva, yes, this time the number is much bigger and higher. Powerful machines watajiandaa kuziona. Kesho mchana ukiwepo katika Rev and Wave Festival tunafanya scrutineering mchana, unaweza ukayaona kaongea na madereva hapa na pale, lakini Jumapili ndio wanakiwasha moto. Lakini Rev and Wave ndio imekuwa kicked on. Tumemaliza hype, tunaposema tuelekee Kingfisher ambako mziki kama unasema mziki unavyowashwa mpaka Jumatatu
Okay, bwana, shukran sana. Mimi nadhani tusiongee sana jamani.
pamoja.
Tumeshalifungua dimba kwenda kusherehekea sasa, wa kuogelea tuogelee, wa kufanya kucheza pool table, wa kunywa jamani, unakunywa hauna unapoenda, unalala pale pale.
Yes.
Kwa hiyo mimi nipende kuwakaribisha sana. A lot is going to happen there. See you at Kigombe.